Mwingine wa studio ni Daudi Agondoa. Tuanze taarifa zetu. Maafisa wanane wa polisi wamesimamishwa kazi kwa tuhuma za kumsaidia mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi kutoroka kwenye seli. Jumaisi ametoroka pamoja na wafungwa wengine 12 raia wa Eritrea waliokuwa wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri. Kulingana na ripoti ya idara ya upelelezi DCI huko Gigiri, kutoroka kwao kuligunduliwa mwendo wa saa 11 alfajiri ya leo wakati wa ukaguzi wa kawaida. Rose Wangoi anaarifu.
Maswali mazito, lawama na hali ya sintofahamu imeikumba idara ya polisi, msako mkali ukiendelea kumtafuta mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware, Collins Jumaisi Khalusha, aliyetoroka katika kituo cha polisi cha Gigiri kabla jogoo kuwika alfajiri ya leo. Inaripotiwa katika kisa hicho cha Jumanne asubuhi, polisi walifahamu hilo wakati wa kuamsha washukiwa wengine kizuizini. Inaaminika Jumaisi na wenzake walipanga mkakati kabambe na maafisa walinzi walipolaza damu. Washukiwa hao sugu walikata matundu ya waya ambayo ni sehemu ya usalama kwa seli ya Gigiri na kisha kuinua ukuta wa mzunguko na kupotelea mitini. Kaimu Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli alithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Khalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station.
Kituo cha polisi cha Gigiri kiko katika nafasi ya kimkakati inayofanya iwe vigumu kwa mfungwa yoyote kutoroka. Masengeli amekiri kwamba polisi waliokuwa kazi jana usiku wamesimamishwa kazi kwa muda huku uchunguzi ukianza.
I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Gigiri Sub-County Police Commander, OCS, Gigiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. We have investigation that is very active and is being done to unravel what happened, how it happened, and who is culpable to face that rule of law.
Jumaisi alikuwa ndani ya jela akisubiri kufikishwa mahakamani Ijumaa hii. Hakimu alikuwa ameamuru azuiliwe kwa siku 30 zaidi ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi wao.
We have launched manhunt to rearrest the escapees. We further appeal to the members of public with any information that may lead to the rearrest of the suspect, especially the murder suspect, Collins Jumaisi Khalusha, to report to the nearest police station.
Mshukiwa huyo alikiri mwezi Julai kuwaua wanawake 42 na kuitupa miili yao katika eneo la taka la Kware katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Mwathiriwa wake wa kwanza aliripotiwa kuwa mkewe Imelda Judith Alenya ambaye alimnyonga kabla ya kuukata kata mwili wake.